Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.
Kusahau Wasafi Media kwenye kuhakikisha content zinafika na watu wanaburudika kwa kila engo, ukiwa nyumbani, kama uko bar, kama uko club, Wasafi Media number 1 watahakikisha wanakufikia, na minala iko on muda wote kuhakikisha burudani inakuwa ni pambe. You guys, thank you so much, na washukuru kwa namna nyingine, lakini bila kusahau kampuni yangu na timu yangu nzima ya High Sound Entertainment manager na watu wengine wote ambao mmenisupport, na kila sehemu wako watu wengi tunatarajia kuwashukuru, kuwapa pongezi na kuwasema, lakini nadhani tuna muda mrefu kuyasema mengi. Tusubiri tarehe 18 kwenye reveal part. Guess what, cover itakuwaje, tracklist ni nani na nani. Yani, I cannot wait kikweli. I don't know what we need to say, lakini it's conscious, it's marvelous, you know? More power on top always, si ndio? Kwa hiyo guys, karibuni sana maswali, tukaribishe mwenye kuuliza, kutoa suggestion, ushauri pia tunapokea, lakini pia milango ya sponsors wengine iko wazi na tunaiuza show kwenu. Ukija kusponsor show unapata mambo mengi sana, coverage ya media, the whole package kwenye TV, digital, radio station, lakini pia the whole page kwenye mention na mambo mengine. Na kuna mambo mengine, kuna documentary ya Barnaba, kuna wasanii wakubwa ambao watakuwa wanafanya hizo reveal kwenye documentary studio sessions. Kwa hiyo ukisponsor event kiukweli you can get more, more and more kama tunavyoweza kuzungumzia. Kwa hiyo you guys, karibuni, nakaribisha maswali. Asante. Swali lolote? Media maswali? Video? Mike.
My brother, kwanza hongera sana. Miaka 18 ni umri wa mwanafunzi kabisa ambaye anaruhusiwa kunywa pombe, kufanya magic, hata kumiliki leseni ya gari.
Nashukuru sana.
Na swali moja, si kwa ubaya. Tunafahamu chimbuko la Barnaba ni Ruge.
Ndio.
Ruge kupitia THT.
Ndio.
Ruge pia ni miongoni mwa mabosi au viongozi wa Clouds.
Ndio.
Wengi wangetamani, kwa sababu miaka 18 ambayo unaizungumzia wewe ni safari ya maisha yako, na wakilisha baadhi ya watu ambao watajiuliza, kwani Barnaba ana ugomvi na Clouds?
Ndio.
Kwa nini hatujisikia Clouds kwenye hii safari ya miaka yake 18? Labda kuiweka sawa kwenye hilo, kuna chochote?
Yeah. Naweza nikalijibu hilo kwenye sehemu tatu. Kwanza kuna documentary ya Barnaba ambayo inaelezea safari yake since ameanza. Na kwenye hii documentary yangu 60% inazungumzia Barnaba na THT, THT na Barnaba, Barnaba na Ruge. Kwa hiyo as you can see, Ruge ana participate kwenye sehemu kubwa sana kwenye hii safari ambayo tunaenda. Kwa hiyo hata kwenye episode ambazo zitakuwa zinaruka kwenye TV zinaelezea maisha yangu since natoka nyumbani kuja kwenye ngazi ya jamii, ngazi ya jamii mpaka kufika THT, mpaka nilipofanya interview ya kwanza THT. Sasa mimi nafanya interview ya kwanza THT nilikataliwa. Lakini mtu aliyenisikia ni Ruge ambaye alisema mwacheni Naisa na kitu ndani yake. Kwa hiyo mimi maybe without Ruge Barnaba asingekuwa hapa. Kwa hiyo kuna mambo mengi ambayo kama tulivyosema, kwa sababu ni exclusive na tuna materials mengi ya kumuimpress mtu kuendelea kutuangalia na kutamani kuona hii safari inavyoendelea. Kwa hapa tumefungua roadmap ya kuelekea kwenye kilele, lakini pia kuna documentary ya lisali moja dakika 10 ambayo inazungumzia mambo mengi. Barnaba alikutana na THT, Barnaba alivyoanza kusaidiwa na Ruge, Barnaba alivyokataliwa THT na Ruge alivyompokea, kwa nini watu wengine walimkataa Ruge alimuona. Kwa hiyo kuna mambo mengi sana. Ruge he was my dad, hakuwa boss tu. Ni mmoja wa watu ambao waliishi kama baba kwenye safari yangu ya maisha muziki. Na kwenye engo ya pili ukiniambia kwa nini Clouds au hakuparticipate au kwa nini media nyingine sio tu Clouds, mimi ni artist na kazi yangu ni kusell content, kufanya biashara. Na biashara inapofika kwenye swala la kusell au kuuza muziki wangu au tukio langu lolote, sasa hivi dunia imekuwa. Kwa hiyo tuna radio au TV ni kama platform zingine ambazo zipo tu, kama unavyoona, labda unavyoona YouTube, unavyoona Spotify, unavyoona iTunes. So you can choose kwenye marketing na unataka kupeleka jambo lako kwa muda huu wapi. Yaani labda partner wangu kwa sasa hivi nataka awe nani. Haimaanishi kuchagua partner kwenda naye kwenye kukamilisha jambo lako fulani kwamba una ugomvi na media fulani au mtu fulani, hapana.
Mimi sina ugomvi na media yoyote, na mimi nathubutu kusema ndio msanii pekee ambaye sina matabaka na media wala artist wala sijai kuwaga na team. Ndio maana naona mimi kila msanii ni mtu wangu, kila media ni watu wangu, na nasupport kila mtu anayenihitaji kwake mimi anaona nina maana na support, na ninamuona na maana kwangu na support. Kwa hiyo kwenye kuhusu kwa nini haikuwa Clouds, nimeamua tu kuchagua biashara hii kwa sasa hivi kwenda na Wasafi kwa sababu labda nimetaka kujipima kimawazo au kutaka kuangalia namna nyingine ya kufanya kibiashara. Lakini pia kuhusu Ruge, Ruge yupo kwenye maisha ya Barnaba na hakwepeki, ni kama kimvuli tu anatembea naye, kwa sababu story ya Barnaba inaanza kwenye muziki, ilianza na Ruge na THT, na THT tukizungumzia THT ni Ruge. Na kuhusu kwa nini sio Clouds, nimeamua kutafuta media ya Wasafi, ni sehemu ya biashara tu na procedures za kibiashara ambayo mtu yote anaruhusiwa. Sasa sana unavyoamua kuchonga suti leo kwa Martin Kadinda, kesho unachonga kwa Rich Mitindo, kesho unachonga kwa JM, kesho unachonga kwa mtu yote yule ambaye kama uko kwa Noeli. Sio vizuri, ni wewe tu uamuzi wako. Lakini pia kwa ukubwa kwa mwisho Barnaba amekuwa kwenye miaka 18. Kwa hiyo tunakuonesha namna gani Barnaba ameweza kuparticipate na the whole media na hana sifa mbaya na mtu yote. Lakini pia kukua kwangu kwa miaka 18 najivunia sana nidhamu. Mimi sio msanii ambaye nimeweza kuwa kwenye a bad noise. Always nimedumu kwenye good noise. Because my music is noise already. Kwa, I don't believe noise mbaya, naamini noise nzuri kwa sababu my music is noise already. Kwa hiyo nasherehekea miaka 18 ya ukomavu kwenye heshima na nidhamu kwenye muziki, na nasherehekea miaka 18 kwenye kuweza kuparticipate kwenye the whole media station, lakini pia hata permanent relationship communication yangu ni nzuri kwa artist in general, inside and outside, kwa media, serikali, jamii ninayoitumikia. Barnaba amekuwa ni mtu mzuri na kimvuli na ni mfano wa kutosha sana. Kwa hiyo kwenye hilo swali lako nalijibu pia, nasherehekea miaka 18 ya nidhamu kwa media, jamii ninayoitumikia na sanaa kwa ujumla. Kwa hiyo sina ugomvi na mtu yoyote. Yeah.
Nice. Kwenye swali jingine, kwa kwanza hongera pia, hata umeielezea vizuri. Mimi miongoni mwa watu nakufahamu, uko very humble.
Nashukuru sana. Nashukuru.
Unajua kudili na kizazi ambacho ulikikuta kinakukuta, yani hivyo.
Ndio.
Hongera kwa hilo.
Nashukuru sana.
Miaka 18, kwa nini 18 na ukutaka kusubiri hiyo 20? Yaani kwa nini ukaona ilipofika 18 inatosha wewe kuifanya kazi kubwa hii? Lakini umetaja wasanii wa kike ambao umewasupport, baadhi tunawajua, lakini baadhi hatuwafahamu.
Ndio.
Si vibaya ukituambia ambao unawaona leo wanapata ugali lakini wamepita kwenye mikono ya Barnaba.
Saa zingine ni vyema, saa zingine kwa mimi ninavyoamini, saa zingine ni vyema ukawa nyuma ya kimvuli unachokifanya, wacha unachokifanya kikusemee. I'm really happy because everybody knows Barnaba anafanya nini na nini na amesupport wapi na wapi, na bahati mbaya matured mazuri huwa zinaonekanaga hazihitaji hata kupigwa kelele. Na sipendage kusema nimemfanyia fulani, nimemfanyia fulani. I'm really happy kama wakimention wenyewe, lakini wako watu wengi wanaojulikana, watu kama kina Lina, kina Rachel, Mwasiti, Shilole, Ruby, Nandy, Hamisa Mobetto, Lulu Diva. Yani wengi. Kuna watu wa gospel, wasanii wa kiume kama Harry Music, Bempo, Amini. Yani kuna watu wengi ambao siwezi kuwataka kuwa mention, lakini hata ambao sijawa mention na hata ambao hawajawahi kuni mention, mimi ninachoamini ni nilisaidiwa kukua kufika hapa, na mimi jukumu langu kuwa sehemu ya daraja kusaidia wengine kufika pale ambapo nimefika au na zaidi. Hiyo ndio ninachoamini, mtu ambaye anapokea shukrani kwa kile alichopata. Lakini pia wako wasanii wengi ambao nimewasaidia na hata wasio wasanii, lakini kama nilivyokuambia hapo nyuma pia muziki wangu haukuwa mchango na kusupport wasanii tu. Mimi ndio msanii ambaye nimeweza kutumikia taasisi nyingi, kufanya jingle na jingles, kufanya creatives za soundtracks mbalimbali. Nimeshiriki kwenye mambo ya filamu, nimeshiriki kwenye serikali yangu kwa ujumla, lakini pia nimeweka record kubwa kufanya kazi na kampuni na taasisi mbalimbali wakinitumia kama artist kwenye kuendorse, lakini kama kimvuli pia cha kuhamasisha jamii au kusupport kwa namna moja au nyingine. Kwa hiyo kwenye miaka 18 nimechagua 18, sikutaka kusubiri 20 kwa sababu naona ndio muda mwafaka. Maybe ningesubiri 20, lakini nadhani nafasi yangu iko sasa kwenye kuizungumzia 18 yangu. Labda nitakuja kucelebrate tena miaka 20 nikitimiza kwenye hiyo 20 ambayo ya Barnaba, ambayo tunaweza kuzungumza kwenye engo nyingine. Kwa sababu naamini kwenye 18 kuna tosha matukio haya 18 ambayo nimeweza ku experience tangu kwenye safari yangu kuanza mpaka kufikia hapa. Yeah, and that's it. Haya.
Swali jingine, tuchukue swali la mwisho pale kwa Yasini.
Kwanza hongera sana Barnaba, lakini hongera.
Nashukuru.
Kwanza hongera sana Barnaba Wasafi, hongera DSTV na wadhamini wote, lakini pia Wasafi.
Nashukuru.
Swali langu linaenda Wasafi. Mmekuwa mkifanya event za show za wasanii wa WCB kwa ukubwa sana. Nadhani labda ni kutokana na wao wanataka mambo yao yaende kwa mlengo huo, lakini leo Barnaba tunaona na yeye amevutiwa labda na au ameona kuna sehemu au kuna impact kwenye kitu. Je, milango ipo wazi kiasi gani kwa wasanii wengi ambao pia wanatamani huenda kufika kwenu na kufanya ma event kwa ukubwa huo na kwa nafasi hiyo? Milango yenu iko wazi kiasi gani? Lakini pia haitengeneza kwamba msanii akija WCB akafanya event kubwa kama hiyo mkamtengenezea kinyongo, akaenda sehemu nyingine akiona kwamba biashara labda kwa wakati huo labda anaona iko sehemu nyingine, kwa upande wa Wasafi. Lakini kwa upande wa DSTV kwa maana nimewaona mnaendelea sana kuinvest kwenye sehemu mbalimbali. Tumeona kwenye movie mnafanya vizuri sana, lakini sasa hivi naona pia kwenye music mnakuja vizuri sana. Je, mna mikakati gani sasa ya kuinvest zaidi huku? Tunaona kwenye movie wamefanikiwa sana, tunaona kuna Lamata mpaka Serengeti kule wanaruka juu. Ni kazi kubwa mmeifanya. So mna mikakati gani kwenye upande wa muziki wa Bongo Flava, kwenye matamasha na vipindi labda vya Bongo Flava zaidi?
Okay, nikijibu swali lako la kuhusu Wasafi na wasanii. Sisi hatuna ugomvi na msanii yoyote. Ndio maana mfano kwa muona Barnaba amekuja, sawa, tumefanya naye tunafanya naye kazi na tutafanya kitu kikubwa zaidi kama nilivyokuambia, nilivyokuahidi, sawa. Kwa hiyo hatuna ugomvi na msanii yoyote. Kama msanii ana project yake, tunakaa mezani, tunakubaliana as kama tulivyokubaliana na Barnaba, tunaenda kwenye kazi, sawa. Kwa sababu sisi lengo letu kubwa ni kupata content na yeye msanii lengo lake kubwa ni kwenda extra mile. Kwa hiyo hatuna ugomvi na yoyote. Mtu ana mwenye kazi yake anakuja, tunakaa mezani, tunakubaliana. Kama tukishindana kwenye biashara tutakuwa tumeshindana kwenye biashara, lakini sio tu kwamba eti tuna mbambamba na mtu, no. Sisi tumenyoka. Sawa. Sawa. Asante.
Okay, kwa upande wa DSTV kikubwa ni kazi, kwa sababu DSTV ni platform ambayo inaonyesha maudhui, lakini pia ni kampuni ambayo inafanya kazi Tanzania, wafanyakazi ni wa Tanzania nikiwemo mimi, decision makers ni wa Tanzania. Kwenye upande wa vile ambavyo vinaruka ndani ya DSTV, kikubwa ni uzuri wa kazi, na uzuri wa kazi unakuja kwa namna mbili. Ya kwanza, una story ambayo kwetu sisi inaweza ikaleta mashiko kwenye soko hili. Mfano ni Jua Kali, Huba, Pazia. Sasa hivi nimesema tamthilia mpya inaanza leo usiku kupitia Maisha Magic Bongo, inaitwa Ya Laiti. Producer mpya kabisa hajawahi kuonekana, kaleta story ni nzuri, tumenunua. Hiyo ni upande wa yule ambaye ana story yake na sisi tunamfinance kuzalisha mwanzo mwisho na kazi inaruka ndani ya Maisha Magic Bongo au Maisha Magic Poa. Kuna pande ya pili, nimesema sisi ni kampuni ambayo inafanya kazi Tanzania, na kiukweli ukiachana na mambo yote yale, Utanzania wetu unatuambia ni raha kuona sanaa yetu inafanya vizuri. Ni raha kuona kwamba sio kila siku Nigeria au South Africa. Tuna uwezo na tumeona hata tukienda huko nje tuna compete, tunafanya vizuri. Kwa hiyo tunapenda na sisi tusogeze kazi zetu ziende mbele zaidi, zikaonekane zaidi, ili pale ambapo kunakuwa kuna issue ya wa Nigeria, wa South Africa, wa Kenya, wa Tanzania pia tunang'ara na tunaonekana vizuri. Nachokimaanisha, kazi ya Barnaba hii ambayo tunaizungumzia leo hapa ni kazi ambayo haiendi moja kwa moja kupitia one of the channels ya DSTV. Inaruka kupitia Wasafi ambao ni partners wetu, wako kwenye platform ya DSTV. Lakini kama kampuni ambayo inafanya kazi Tanzania na Watanzania ndio ambao tuna run the show, tumeona kile ambacho Barnaba anakifanya, tumevutiwa na tukasema let's invest on it. The money that you have invested on Barnaba has nothing to do with what Wasafi is doing, has nothing to do with whatever that is going on air kupitia DSTV. Hii ni pesa ambayo tumesema Barnaba has a proposal, tumeipenda, ame request a certain figure of money, tukasema let's invest on it. So kwa Kwa ajili ya the rest of the artists na wengineo na jamii kwa ujumla, hii ni biashara. Una kitu ambacho kina make sense kwenye market yetu. DSTV milango yetu iko open, either through media partners kama Wasafi au direct, wakina Shumbana wapo pale, vijana mnakuja tunaonana mara nyingi tu. You have a room to speak to us, ukauza kazi yako na tutasapotiana either through Wasafi, through any media, through Millard, through Global, through any other media ambayo mnafanyia kazi. Kuna kitu kizuri, you need some support from DSTV as a company, we will be there. As a platform, kwa maana ya DSTV kuruka, we will be there and we will continue to be there kwa ajili ya soko hili na kwa ajili ya jamii hii. I hope nimeeleweka. Asante.
All right, so